Wakati Mbeya City ikiwa nyumbani yenyewe ikaondoka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Biashara United. KMC wao wakapata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ihefu FC, wakati JKT Tanzania ikipata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Timu ya Simba yenyewe imeondoka na ushindi wa mabao 4 kwa mshangao dhidi ya Namungo FC ambao wao wanajiita wauaji wa kusini, lakini hii leo wameshindwa kufua dafu mbele ya mnyama pale katika dimba lenye kumbukumbu nzuri ya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Dodoma FC wakiwa nyumbani katika uwanja wa Jamhuri wakatoshana nguvu ya bila kwa bila dhidi ya timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, wakati wa Jelajela Tanzania Prisons wao wakitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Gwambina FC. Na matokeo mengine ni kati ya Coastal Union dhidi ya Kagera Sugar. Wagosi wa Kaya wakifanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Wanankurukumbi Kagera Sugar, matokeo ambayo yameyaweka hai matumaini yao ya bado kuendelea kupambania katika kubaki ligi kuu, kwa sababu yanawapeleka moja kwa moja katika mechi ya playoff. Ni sawa na timu ya Mtibwa Sugar ambayo leo baada ya kutandikwa bao 2-1 na timu ya JKT Tanzania, matokeo hayo hayajatosha kuwashusha, bali yamewaweka katika sehemu ambayo sasa watatakiwa wende katika playoff ya kwenda kuamua kama watabaki ligi kuu ama ndio itakuwa safari ya moja kwa moja. Timu ya Polisi Tanzania yenyewe ikiwa nyumbani ikahitimisha msimu huu kwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mwadui FC. Sasa basi, hebu tuende tukaangalia kile ambacho kimezungumzwa. Mwalimu Juma Mgunda wa timu ya Coastal Union ambao leo wamepata ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Kagera Sugar. Yeye anasemaje? Anazungumziaje hiki ambacho kimetokea hii leo?
Tunajipanga kwenda kujitetea Mwanza na mechi ya pili hapa, ili tuone kwamba utetezi wetu ukikubalika, basi tubaki kwenye ligi. Kwa hiyo yote kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu na nishukuru Wanatanga kwa umoja wao, na nashukuru wachezaji wangu kwa kujitoa kwa kuiona hali hii. Kwa hiyo yote kwa yote tunajipanga kwenda kucheza na Pamba Mwanza.
Umepata funzo gani mwalimu? Maana unaenda katika playoff hiyo ambayo sasa utaenda kuamua mbele ya wanatipi Linda nda wanakaweka mo Pamba ya Mwanza.
Labda niseme kitu kimoja ni kwamba ni mapema mno kusema nimepata funzo gani, lakini nafikiri baada ya mechi za playoff nitasema kwamba tumejifunza nini, tumepata nini, nini cha kufanya ili wakati mwingine hali kama hii isitokee.
Unadhani ulijikwaa wapi mwalimu? Wewe ni mwalimu mzoefu na unaifahamu vizuri ligi ya Tanzania. Msimu huu kidogo mambo yamekuwa tofauti.
Bado niko kwenye ligi, sijatoka. Kwa hiyo kusema mambo ya jandoni itakuwa sijatenda haki. Yapo mengi ya kusema, yapo mengi ya kuzungumza, lakini nafikiri muda ukifika yatasemwa tu. Unajua mimi ni kibuyu sikai na mrefu.
Hapana shaka dua ambazo tumekuombea zimefanya kazi na za Wanatanga pia.
Mungu awabariki sana kwa dua zenu, kwa sababu siku zote ukimwombea mwenzako jambo jema, Mungu anaanza na wewe. Kwa hiyo naamini na Mungu nyinyi pia atawalipa.
Vipi, tuendelee kukuombea katika vita ya playoff dhidi ya Pamba?
Itapendeza zaidi kama upendo huo utaendelea.
Kwa hiyo tuendelee kusambaza upendo.
Kwa sababu ukimwombea mwenzako jambo jema, Mungu anaanza na wewe kukulipa mema.
Haya ni maneno ya Mwalimu Juma Mgunda, mwalimu wa Coastal Union Wagosi wa Kaya, ambao hii leo wamepata matokeo mazuri dhidi ya Kagera Sugar ambayo sasa itawabidi waende wakapiganie vita ya mwisho ya playoff dhidi ya timu ya Pamba ya Mwanza wanatipi Lindanda, moja kati ya timu kongwe kabisa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki ambayo imepotea kwa muda mrefu na yenyewe ikihaha kurejea kunako ligi kuu ya soka Tanzania bara. Pia kwa mwangalia Mgunda anatakiwa afanye nini, lakini Nasri, nikija kwako, ulikuwa ni msimu wa namna gani kwa jinsi ambavyo ulivyotazama? Simba anakuwa bingwa kwa mara ya tatu mfululizo na top 4 ikikaa Simba, Yanga, Azam, Biashara United.
Nafikiri ulikuwa ni msimu mzuri kwa kila timu ambayo ilianza maandalizi mapema na timu ambazo zilianza kufanya vizuri mapema. Timu ambazo nyingi ambazo zilianza ligi vibaya ndizo ambazo zimeshuka daraja, na timu ambazo zilianza vizuri nyingi ndio timu ambazo zimemaliza nafasi za juu. Timu kama Simba, Yanga, Azam, Biashara, unaweza kuona ndio timu ambazo zimemaliza nafasi ya juu. Biashara Walianza vizuri sana huu msimu, mechi za mwanzo mwanzo walishinda, nadhani walishinda kama mechi nne za mwanzo zile, lakini hata Ruvu Shooting walianza vizuri, lakini baadaye wakaja wakapoteza ule mwelekeo wao wa ushindi na umeweza kuona hawajamaliza kwenye nafasi nzuri sana. Lakini bado Biashara katika nafasi ya nne bado ni nafasi ambayo walistahili sana. Na ukiangalia katika timu tatu ambazo zimepanda daraja msimu huu ambao umemalizika, kwa maana waliopanda ni Gwambina, Ihefu pamoja na Dodoma City.
Ndio.
Dodoma wamefanikiwa kubaki kwenye ligi, lakini Gwambina na Ihefu wawili wameteremka daraja. Na ukiangalia kwa kiasi kikubwa vitu ambavyo labda vimewasababisha timu kama Ihefu kuweza kushuka daraja, kwanza ni kuchelewa kufanya usajili. Walisubiri mpaka nusu ya msimu imalizike ndo wakashtuka kwamba kumbe kikosi chetu kina mapungufu. Golini kwa season ile nusu nzima walienda na Andre Kayuni ambaye alikuwa anaonekana anafanya makosa mengi sana kwenye lango lao. Baada ya kuona kuna makosa wakaamua kumleta Dida, yule golikipa wa zamani wa Yanga na Azam. Lakini hata kwenye striking force yao wakaona haitoshi, walikuwa wanamtegemea zaidi Joseph Kinyozi ambaye alifanya kazi kubwa sana ya kuipandisha ile timu daraja. Na unajua michezo ya FDL ni migumu, lakini kuna michezo mingi, kwa hiyo wachezaji wengi huwa wanachoka. Ni vyema kwamba timu yako ikipanda daraja ufanye usajili wa wachezaji wapya ambao watakuwa na nguvu ya kupambana kwenye Premier League. Baadaye wakawaleta kina Rafael Daudi, kina Andros Mchimba, kina Joseph Mahundi ambao walikuwa wanaonekana wanafanya vizuri. Na hata kocha alikuwa kocha wao yule Mwaka Mwaluis akaondoka, akaja huyu kocha alokuwa Mtibwa.
Badu.
Hapana, alikuwa Mtibwa akaja Ihefu.
Akaja Ihefu, Zuberi Katwila.
Kocha Zuberi Katwila, yes.
Yes.
Walikuwa wanaonekana wanafanya vizuri, lakini kila ligi ambavyo ilikuwa inaelekea mwishoni kidogo akawa wanaonekana wanapoteza ile momentum yao ya ushindi mpaka hapa waliposhuka daraja. Gwambina nao unaweza kusema labda kubadilisha makocha, lakini bado ukiangalia kikosi chao na kikosi ambacho kinachojitosheleza kabisa. Wana experience player wengi, angalia wale kina Novatus Lufunga, beki wa zamani wa Simba, center back mzuri, lakini wana Paul Nonga, moja ya center forward wazuri kwenye ligi yetu, ana uwezo mzuri wa kutumia mipira ya juu. Kama una Meshack Abraham, moja ya kijana ambao wanachipukia vizuri kabisa. Kwa hiyo labda kubadilisha badilisha makocha hapa kati unaweza kukaa kumewaathiri, maana kuna muda walimpa Badru ligi ilipokuwa inaelekea mwishoni, alishinda kama michezo mitano hivi, hakupoteza kati ya hiyo michezo, lakini baadaye Badru naye akaelekea Mtibwa.
Yes.
Kuna kocha Marekani amekuja, matokeo yake si mazuri. Kwa hiyo unaweza kuona ilikuwa ni ligi ya namna gani. Ni ligi ambayo timu nyingi ambazo zilianza mwanzoni kabisa vizuri ndio ambazo zimefanikiwa kuanza kumaliza katika nafasi za juu.
Wakati Simba niweke sawa, kuna mtu ananipenyezea hapa anasema wamesema Simba amechukua ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Kama nimesema basi ulimi umeteleza. Simba ni machampioni kwa mara ya nne mfululizo. Mara ya nne mfululizo.
Mfululizo.
Na leo John Bocco amefunga goli lake la ngapi? La 15, 16.
La 16.
Kwa hiyo amemaliza msimu yes, akiwa kinara wa mabao.
16. Ya kama kinara.
Tarudi na kwenda kuangalia juu ya yale ambayo yametokea. Tutachambua wote kwa pamoja pia kupitia nambari zetu za simu ambazo nimezitaja. Tutapokea simu kama kawaida, lakini hebu kwanza tuende kwa mwenzetu Brown Mbwawa. Leo vijana wa Mbeya City bwana wamefanya maajabu huko, wamefanya balaa.
Wamefanya balaa.